Mheshimiwa, tunaomba utusaidie.
Ehe. Eh.
Wachina wamekuja kuweka viwanda, wamekuja kufanya michakato, watengeneze sinkboard au watengeneze hivi nini hivi, lakini Wachina wanaingia mashambani.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Tunaomba tujue hawa Wachina vibali vyao walivyokuwa wanakuja navyo hapa Tanzania au hapa Makungu, walikuja kwa ajili ya kuweka kiwanda wachakate au waingie mashambani wavune ndipo wachakate wasafirishe mali.
Sasa sikiza, yani hiyo hata kabla hujamaliza mama, Mchina hatakiwi kuingia shambani. Anaingia shambani kufanya nini? Wachina hawatakiwi kuingia mashambani. Huko mashambani ni kwa wananchi. Huko mashambani ni kwa wananchi. Wachina wao wamewekeza kwenye viwanda, wanatakiwa kununua malighafi kutoka kwa nani? Sio kwenda kulangua na kudalalia malighafi kwenye mashamba. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kwenye hilo, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, lifuatilie. Lifuatilie na kamati ya usalama mjiridhishe, kisha baada ya hapo msimamie. Sawa. Tunakushukuru kwa taarifa hiyo. Jamani, narudia, wananchi wenzangu wa Mufindi, ni marufuku Wachina kwenda mashambani.
Asante mheshimiwa.
Lakini pia huko mashambani inaonekana nyinyi wenyewe ndio mnawakaribisha. Kama wenye mashamba mtazuia wasije, watakuja kununua kwa nani? Unajua sema haambiwi mrefu mfupi akaachwa. Hatuwezi kumdhibiti Mchina kwenda wakati nyinyi ndio mnamkaribisha Mchina afanye nini? Aje. Kwa ninaposema ni marufuku Wachina kwenda huko mashambani, nyinyi wenyewe wenye mashamba msitengeneze mazingira ya Wachina kuja kwenye mashamba. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Kwa sababu hicho wanachokifanya ni kinyume cha sheria na ni kinyume cha vibali vya kazi walizopewa. Na mnapoona changamoto kama hizo sasa, mkuu wetu wa wilaya yupo, ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama, mfahamisheni. Leo wanaweza wakaja kwa njia ya kutafuta magogo, kesho wakaja kwa kufanya vitu vingine ambavyo hatuvijui. Muipende nchi yenu, muwe na wivu na nchi yenu. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hili la kwako na unalimudu, ulifanya yale makubwa, haya madogo ya kushindi. Haya bwana, asante sana.